Tunarudia tena conference ya iliyopita tulisema kama ligi hii iko nguvu sana. Mamechi yote, mechi yote ni nguvu, ni nguvu, ni nguvu sana. Ya lazima ni recuperation, namna gani wachezaji wanaweza mamechi nakaribiana sana, dishi nakaribiana, ya lazima ni kufanya nani wapate sijui kisi unasema recuperation. Kwa gisi wachezaji watoshe hii maandalizi ya watoshe ile mchafu yote kumwili kwa gisi wakuwe na nguvu tena kucheza mechi nyingine.
Toshe, yeah. Sasa preparation.
Njo kazi mingi inaendelea ngambo yayo ya nani mazoezi, hakuna mazoezi, hatufai mazoezi, tunaangalia video, wanaangalia match yao na dokta na ule nani massage wafazi kazi kubwa. Ukakuwa na bahati kama wakajisikia vizuri wanaweza kucheza vizuri. Na ila neno naona tu ni ugumu wa nani wa mechi. Mechi yote ni inafaa kujitolea. Leo ilikuwa mechi nguvu. Tulikuwa na bahati, Mungu anatusaidia, tunaingiza goli wakati moya wenye tulianza kushuka kidogo, tunaingiza ile wakati ile. Me nani nadhani nafurahi kufuatana na organization ya leo ya team. Organization general, leo tulikuwa vizuri mu organization, kulikuwa wachezaji wengi walikuwa na discipline ya mambo tuliwaambia, tuliwaomba. Kila mtu aliona makosa wanafanya fanya. Leo nadhani ilikuwa vizuri sana.
Swali kwa kocha.
Na Costa Makambo aliumia. Okay? Aliumia jana alifanya mazoezi miniti 10. Alipima, akaona coach, hapana inauma. Siwezi kamata nani risk, sijui mnasema risk kuweza kusema hapana jina Makambo acheze tu, no. Kwa kuona kama haifai kuendelea kuongeza tena maumivu, ifale leo tumpumzishe siku mbili siku tatu, Makambo atasikia vizuri. Ngassa alikuwa na malaria wakati tunaanza mazoezi. Kesho ya machi tulicheza na Costa, alikuya wanampima iko na hii nani typhoid. Typhoid. Yeah. Typhoid. Bon. Nikamwambia sema kaa usifanye mazoezi, kesho utapima, upime kama ikaendelea vizuri naanza. Kesho yake alikuwa na tumbo la muuma, na kwa diare na nini. Bon, nikasema ukae chini upumzike. Kamsoko jana ilikuwa naye vile vile tunafanya nani makona. Unatumika makona, anaenda kupiga kona, wakati anapiga chake naye mguu wa muuma. Njoo ile atukupumzisha hata mchezaji mmoja, ilikuwa tu problem ya mwili, ya maumivu.
Maswali mawili ya mwisho.
Okay, mwalimu, kutokana na press conference ya mwisho ambayo tuliifanya, sehemu kwa sehemu sasa kikosi chako kuanzia eneo la goalkeeping tumeona mabadiliko defense line, kiungo pamoja na striker. Performance zao sehemu hizo zikoje?
Deja kubadilisha goalkeeper, sinaliwaambiaka ile safari ya mbele. Goalkeeper sababu gani ya kucheza mechi ya kwanza? Goalkeeper anasafiri na national team. Okay? Anasafiri Angola, nani, Uganda. Wanarudi Uganda, anafaa siku tatu siku nne aonekane. Apige simu aonekane. Hawezi cheza. Akucheza. Sababu gani? Ule goalkeeper tulimu punition. Hawezi cheza sababu kia mazoezi. Okay? Mechi ule anacheza, anafanya kosa moja katika goli tatu nani Stand aliingiza. Goli moja anarudisha. Psychologiquement, mentalement, mtu anafanya kosa ile, mechi inakuwa utamtosha wewe. Ni ukamtosha, unamuua. Unamuua. Me, fa umrudishe match na kuya. Goalkeeper ule mwingine, punition yake ilikuwa sababu ya kukuya mazoezi. Megisi ya kucheza ile match. Yetu tunatoka kucheza Costa. Me coach wowote anajua kama ule coach ule tulimufanya punition ile, si punition inaisha pita, match inafuata. Anapaswa cheza. Ndio maana anacheza leo.
Unasikia? Haikukuwa sema huyu goalkeeper anapoteza fasi yake kwa Kindoki. No, angerudia national team, anakia mazoezi mpaka leo ni yeye anacheza. Unasikia? Na ule goalkeeper angefanya ile kosa kubwa, tungewina bila kufanya kosa. Beno ndio angecheza. Mimi namchezesha sababu gani? Sababu ya ile kosa kubwa, kwa kumpatia confiance ya kusema kama haiko sababu unafanya kosa ni kutoa. Kila siku tutatosha wachezaji, ukafanya kosa kesho na kutoa, ukafanya kosa kesho kutwa na kutoa, utamalizia wapi? No. Ule mtoto anacheza namba 2, machi ya kwanza shalifanya makosa kubwa kumshindia goalkeeper. Eske nalimwambia ni mtoto, mara ya kwanza unacheza na timu, utacheza mbele ya watu mara yako ya kwanza, na kuambia ufanye gisi unapenda, hata mtu mmoja ukafanya penalty ukafanya yoyote, sita kukuuliza, cheza gisi unapenda. Alifanya makosa, machi inakuya, nalimwambia ai, bwana, ulifanya makosa, sikukwambia hata kosa moja ulifanya. Mimi nitakwambia ufanye hivi, ufanye hivi, unacheza tena. Si unaona kila siku angefanya ile kosa yeye alifanya, ningemtoa. Si unaona mtoto unamuua, kichwa yake anakuwa sitachezaka tena, nalifanya vibaya. No, unafaa umpatia confiance. Goalkeeper njoo ile. Beno alipaswa kucheza match. Beno yuko mchezaji wa national team, anapaswa kuwa acheze kushindia chinani. Juu national team yeye itakuwa na bahati na nani yake. Nani watakuwa na no, watakuwa na lazima yake. Siwezi mtia Beno ku bench kila saa. No. Beno yuko mchezaji wa national team. Anapaswa kuwa acheze mingi. Meme kama haiko number 1. Me ule number 1 anaweza umia coach.
Of course.
Anaweza umia. Beni inafaa kuwa tayari. Kama achezake, unacheza Kindoki anacheza. Sasa problem ikakuwa kule, mtafanyaje?
Nafikiri mwalimu Tanzania hajanijibu nafikiri kabisa.
Swali la mwisho pale kwa kocha. Lipi hajajibu?
Yes.
Lipi?
Mwalimu, nafikiri hujaniweka vizuri swali langu. Kutokana na press conference ya mwisho ambayo tulifanya, performance ya kikosi chako sehemu kwa sehemu, kuanzia hapo goalkeeping tushamaliza, defense line, viungo pamoja na mastriker. Kwenye mechi ya leo umeonaje performance katika hayo maeneo?
Me leo nakwambia njoo match ya kwanza mimi naona kama performance ya wachezaji kuanzia back, midfield na nani iko nani. Walikuwa discipline ilikuwa mzuri. Ni match ya kwanza. Meme ya Mtibwa tucheza hivi. Match ya pili hatucheza hivi. Match ya tatu. Hii ya leo mimi naona kama wachezaji walifanya mambo vile moja kwa moja jinsi tulipanga. Jinsi tulipanga. Na mimi nawaambia kuko watu wengine wananipigia masimu. Na mwe wa journalist wengine wananiandikia, coach, sababu gani timu yako tunaona mka second half ile minute 10 mnachoka. Hatuchezi na wanawake, tunacheza na wanaume. Unasikia? Coach alisema hapa hii conference tulimaliza. Coach yule alisema ligi iko nguvu sana. Kweli ligi iko nguvu. Na ukaangalia mamechi yote tulicheza, Mtibwa tokea Algeria, Mtibwa, Stand, Costa, kila mara tunaingiza goli first half. Kila mara. Sasa ile second half si hatucheza na wanawake, tunacheza na wanaume na wao wanakuya sasa, na sie inafaa tuingize. Wanacheza vizuri. Sasa shie tu njoo sababu shi jina yetu ni Yanga, shinjo tutakuwa na shindaka tu mpia yote, shinjo tutakamata kule. No, tunacheza na wanaume. Haiko sema wachezaji wanachoka. Me timu ya kule inakia sasa nayo na nani volonté nyingine ya kusema kama inafaa tuingize. Si tu kama mko na goli moja. Problem mental, psychologique. Gishi mko na goli moja, mnaanza kutetemeka. Unasikia? Wakati mnatetemeka, si njoo wale wengine nao wanasema hapa unachinda 4-1. Mechi tulicheza hapa ni nani? Stand 4-1. Inabakia miniti 20 22. 4-1. 4-2. Unaona striker ule anaingiza goli. Anafanya nini? Anakimbia kutoa mpira ndani ya goli, anakimbia mbio alete katikati. Psychologiquement inaonesha nini? Inaonesha kama saa ingali tunaweza kuingiza.
Sasa mwe mlikuwa na 4-1, inakuwa 4-2. Unaangalia kule nyuma kule ile kitu ile inabakia miti 20. Tunaanza kuogopa. Me wale timu psychologique, timu yenyewe iko na mbili, njoo inakuwa mentalement, yao inakuwa na nguvu sasa ya kusema ya mwe sasa kama mnakuwa natetemeka, unapata mpia, unatafuta kufanya pass, unapoteza. Ngassa anakamata mpia, ya anatafuta mpa, anapoteza. Hivi na hivi. Mwe mnasema wanachoka. Hawachoke, ni ile ngambo njoo wanakuya sasa na nguvu, na mwe mnakuwa na uoga huu mkichwa, mnakuwa naogopa. Mungu anawasaidia. Puf 3-4. Sasa inakuwa si pale ndio mnatafuta diare inakuya, sababu mnaona sasa tulikuwa na 4-1, 4-3, tunaweza shinda. Hamwezi tena attack, hamwezi fanya tena sababu mnakuwa tungoje tuwe Mungu asaidie tuimalizike hata 4-3. Haina sema wanachoka. Haina wanachoka.